Mambo vipi YouTube, mimi ni Fort Nine7. Karibu tena kwenye video ya leo. Kwenye video ya leo bwana, kama unavyoona mazingira yako vizuri kabisa hapa, na tunakwenda kuongelea kuhusiana na hichi kitu ambacho watu wengi wanakuwa wanakijadili sana. Je, ni sahihi kushika simu ya mpenzi wako? Ni sahihi kushika simu ya mpenzi wako? Kwa ndio leo tutakwenda kuongelea mambo. Wakati huo mimi ninakula hapa vitu vyangu. Kuna parachichi hapa na kuna tango hilo hapo hilo. Boom, parachichi ile hapa naliandaa. So boom. Kuna watu aina mbili. Watu wa kwanza wanasema kwamba sio sahihi kushikiana simu. Kwa sababu gani? Wanasema katika simu zao mule kuna siri kubwa ambazo wao wanaziweka. Kuna siri za kazini, kuna siri binafsi, kwamba simu ni kitu cha siri yani. Imagine kitu kama hicho. Anakuambia simu ni kitu cha siri cha mtu, yani ni mali ya siri ya mtu. Kwa hiyo kitendo cha kuingia kuangalia angalia vitu ni kitendo cha kuingilia uhuru wa mtu. Yaani kuingia kupekua pekua simu ya mtu ni kitendo cha kuingilia uhuru wa mtu. Kwa hiyo simu ni kitu cha siri cha mtu. Watu wa aina hiyo wapo. Umeona bwana? Wanakuambia kuna madokumenti ya kazi humo, kuna madokumenti muhimu ya watu, si kuna madokumenti ya nini? Umeona bwana? Watu kama hao wapo. Trust me. Na kuna watu wengine sasa ambao wanakuambia kwamba, na kuna watu wengine wanakuambia kwamba ukiona mwanaume wako, mwanamke wako anakuambia usishike simu yake, inamaanisha kuna vitu anaficha. Kuna vitu anaficha. Umeona? So kuna watu wa aina mbili kama hawapo hao. Umeona bwana? Kuna mtu anasema kabisa yani, mimi sitaki mwanamke wangu ashike shike simu yangu. Hakuna kushikiana simu. Yaani yupo serious kabisa yani. Wewe niambie kwenye comment jinsi gani unavyojisikia kuhusiana na mada hii hapa. Niambie jinsi gani ambavyo mapenzi yako wewe unaendesha na mpenzi wako. Je, mnashikiana simu? Hamshikiani simu? Au namna gani vipi? So boom. Mimi hapa kwa binafsi sioni tatizo kwa mtu akisema kwamba hakuna kushikiana simu endapo. Endapo, zingatia hili endapo. Sioni tatizo kama mtu akisema kwamba hamna kushikiana simu endapo kama mahusiano hayo mmekutana hamna muda mrefu. Umeona bwana? Hamna muda mrefu kama wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, mnatamani kujuana zaidi ili mfikie hizo hatua za kuanza nini, kuaminiana, kushika simu na nini na nini, kwa sababu kweli kuna watu wengine wanakuwa wanaweka vitu vyao kwenye simu zao, documents za muhimu sana za kazi, ofisi, nini. Umeona bwana? Sasa huwezi ukamwamini mtu ambao umekutana naye wiki moja, wiki mbili, ukampa tu simu akawa anapekua pekua huku kule. Umeona? Ndio kuna watu wanalizwa kwa mtindo kama huu hapo. Kumwamini mtu mapema kabisa, mnaingia kwenye mahusiano, unamwamini mtu, boom, anakupiga huyo, anaenda zake yani. Umeona bwana? Kwa sababu hiyo tu kwamba ndo kwanza mmeingia kwenye mahusiano. Ukiniambia kwamba mpenzi wako asishike simu yako, mimi nitakuelewa. Lakini sio vinginevyo. Sio vinginevyo. Haya, boom, tuachane na watu ambao ndo wana wiki, wiki mbili kwenye mahusiano. Tuachane na, tuje na watu ambao ndo wako kwenye mahusiano sasa. Wana muda fulani kwenye mahusiano, kuanzia miezi mitatu, miwili, minne, mitano, sita. Umeona bwana? Ni watu ambao unategemea kabisa hao watakuwa washajuana mpaka amekaa miezi sita mingapi hiyo. Umeona, huwezi kukaa miezi yote alafu ukaniambia kwamba eti mtu hamjajuana wala nini. Umeona? Kwa kama mtu sasa mpo kwenye mahusiano muda mrefu, huwezi ukaniambia mimi eti usishike simu ya mpenzi wako. Huwezi ukaniambia mimi usishike simu ya mpenzi wako. Wewe unamaanisha nini? Unaficha nini humo kwenye simu yako? Eti yo, sisi hamna kushikana simu, hamna kupekuana simu. Ukishika simu yangu si nini? Unaona mtu akishikiwa simu yake anagombana kabisa, ugomvi mkubwa. Sasa kwenye mahusiano ambao wako kwa muda mrefu, mimi ukiniambia kwamba watu wasishikiane simu, yani ni ugomvi kabisa, tunagombana hapo yani. Hiyo inamaanisha kwamba huyo mtu kuna kitu anakificha. Yaani mahusiano ambayo yako muda mrefu afu unaniambia eti tusishikiane simu. Yaani hapo ni kabisa ni huyo mtu anataka kuficha vitu. Kwa sababu kwa nini sasa? Kama nyinyi watu mmeshaaminiana, mmekuwa ni kitu kimoja. Miezi 6, mwaka mmoja kuendelea ni muda mrefu. Kwa hiyo inawezekana kabisa mmeshaaminiana. Kwa hiyo kushare baadhi ya vitu ni lazima. Umeona bwana? Vitu kama simu lazima mtashare tu. Hata kama kuna password za mabenki, kama kuna password za wapi, kuna document za kazi, unamwambia tu mwenzako kwamba bwana, kuna sehemu fulani hivi usiingie, kuna vitu vya muhimu vya watu, au unaenda unafunga ile sehemu. Umeona? Ikitokea la kutokea unamfungulia, unamuonyesha, umeona hivi na hivi na hivi, ushahidi huu hapa kabisa, anatoka wasiwasi, boom, mambo yanaenda. Lakini usikae ukaniambia kwamba eti oh, msishikiane vitu, msishikiane simu, kwa sababu simu ni kifaa cha siri cha mtu, kinaficha siri zake, sio na siri gani na mtu mko wawili tu afu mko kwenye mahusiano. Inamaanisha mkiwa kwenye mahusiano inamaanisha kwamba mnaaminiana na baadhi ya vitu mnashare.
Nyie mmeshakuwa kitu hichi kitu kimoja. Sasa kitu kimoja unasemaje kwamba eti tushikiane simu, sijui kuna vitu vyangu vya siri? Kitu kimoja inamaanisha kwamba mpenzi wako atajua mambo yako, wewe utajua mambo yake. Umeona bwana? Lazima watu mtajua mambo yenu yanaenda vipi. Password ya simu yake lazima utakuwa nayo. Unaweza ukaingia vizuri tu, anakupa, unaingia unaangalia vitu na nini na nini. Kwa hiyo hata siku moja usije kuniambia kwamba eti tushikiane simu. Mtu ambaye anasema kwamba msishikiane simu anamaanisha kwamba mbona kwenye kitu kwenye simu yake kuna takataka zinaendelea. Kuna kitu kinaendelea, ndio maana anakuambia msishikiane simu. Mpo muda mrefu kwenye mahusiano hapo akwambia msishikiane simu. Inamaanisha kwenye simu yake mule kuna kitu anakificha. Umeona eh? Aidha atakuwa na pisi mule kama ni mwanaume, au mwanamke atakuwa na bwana wake humu ndani anachat naye. Ndio maana hataki ushike simu yake. Tena akiwa tena ndo mkali ndo kabisa anajionyesha kabisa huyu kuna kitu anaficha. Inamaanisha kuna kitu anakificha kwenye simu yake. Kuna watu anachati nao humu hataki uone, kwenye mitandao humu kuna watu wanachati nao hataki muone. Ndio kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu huwezi kuniambia mimi tushikiane simu ikiwa mimi na wewe ni watu tushakuwa kitu hichi kimoja. Kitu kimoja inamaanisha kwamba kila kitu chako mwenyewe yani tuna share yani. Umeona bwana? Cha kwako tuna share. Ukiniambia tusishikiane simu unanipa ishara moja tu kwamba wewe kuna kitu unakificha. Mimi nashangaa kabisa yani kuna watu wako mtandaoni huko wanashikilia bango kabisa, oh, hakuna kushikiana kwa, usishike simu ya mpenzi wako. Ukishika simu ya mpenzi wako sijui unaonekana kabisa wewe una wivu, sijui unaonekana hujiamini, unaonekana kabisa wewe unamfuatilia sana mpenzi wako. What? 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 Unamfuatilia? Mali ya kwako nani akulindie? Mali ya kwako nani akulindie? Unataka mtu mwingine ndo atoka aje kukulindia wewe mwenyewe? Usishike simu ya mpenzi wako, unakuwa hujiamini, sijui una wivu sana. Ubuzi wewe. Mtu ambaye anaonyesha wivu ni mtu ambaye anajali. Isipokuwa wivu tu ukizidi ndio unakuwa kero. Ila mtu akikuonyesha wivu ni anajali kuhusu uwepo wako mbele yake yeye. Kama angekuwa kujali wewe, hata siku moja asingejisumbua kuanza kukuhangaikia yani. Kwa nini akuhangaikia wakati wewe hauna maana yote kwake? Mtu anayekuonyesha wivu ni anakupenda, anajali uwepo wako. Mwendawazimu ana wivu sana, sijui kitu gani. Hakuna, anakupatia kwa sababu anataka kunyooshe mwende sawa, ajue kabisa hapa nimekaa sehemu sahihi, sio mambo ya kwanza kupotezeana muda. Watu wanang'ang'ania huko, yani usishike simu ya mpenzi wako, sio una wivu, hujiamini, unajiamini, unajiamini vizuri tu. Na mtu ambaye anajiamini anahakikisha kwamba hapa kweli niko sehemu salama. Sio eti unajiamini afu unaacha milango wazi yani. Watu wanaingia waje kukutest vizuri kabisa. Unajiamini huku unalinda milango yako. Umeona bwana? Ndio kama hivyo sasa, unajiamini lakini unahakikisha kwamba je, unajiamini, unachokiamini ni kinafaa kuaminika. Ndio kama hivyo sasa, mtu unakuta anachukua simu, anaangalia vitu vilivyopo ndani na nini na nini, kwa sababu mnatakiwa muwe watu wawili kwenye mahusiano. Basi kalas. Au mambo ya kwanza kudate watu wengi wengi, alafu nataka kuhalalisha ikawa kama ndo kitu cha muhimu mwenyewe. Shika simu mpenzi wako, angalia nini kinaendelea kwenye simu yake. Mimi hata siku moja ni uwezo kuniambia tusishike simu yako. Nikiingia kwenye mahusiano na mtu afu ananiambia hamna kushikia na simu, baba, moja kwa moja najua kabisa umwendawazimu anaficha kitu. Kwa nini nisishike simu yake sasa? Kuna nini cha maana? Cha maana. Wewe una document za nchi wewe, una share, unapiga story na Mama Samia kwamba anakuambia document za nchi ziko vipi au? Usitaki kunivuruga kabisa, yani usiniambie eti nisishike simu yako. Wewe nione kwamba sijiamini, nione kwamba nina wivu, nione kama nina nini, lakini mimi nataka nikae sehemu ambayo najua kabisa hapa najiamini yani. Umeona? Kama vitu vyako kafanye huko, ila sio kwenye simu. Huko ni kutomheshimu mtu yani. Unaona bwana? Hamna swala la wivu kwenye kushikashika simu ya mpenzi wako. Sawa ni wivu, lakini unaonyesha kujali, unaonyesha kujali kwamba unamjali mpenzi wako yani. Mtu ambaye anasema kwamba nisishike simu yangu, nisishike simu yangu, huyo yani huyo ni mfuska wa mwisho kabisa yani. Yani huyo ni chakalamu wa mwisho kabisa. Kwa hiyo anajua mambo gani anafanya kwenye simu yake, kwa hiyo hataki ushike ile simu. Hata FBI wana simu zao zinashikwa. Wewe nani usishike simu yako yani?
Wewe nani usishikiwe simu yako? Kama hata FBI wenyewe simu zao zinashikwa na wao ndo ma intelligent wa kuchunguza vitu yani. Na simu zao zinashikwa vizuri tu. Afu usije ukashikiwe simu yako. Wewe nani kama sio malaya nini? Kama sio malaya. Kama sio malaya nini? Kama sio chakalamu moko tu wewe nini yani hutaki kushikiwa simu yako? Mtu kama unajiamini kweli uko kwenye mahusiano umetulia, lazima utaacha simu yako ishikwe yani. Umeona? Alafu simu, yani simu. Yaani ukiwa mjanja yani, ukiwa mjanja simu sio mchongo kabisa. Unaweza kufanya mambo yako huko, afu simu ikawa nyeupe kabisa, hamna lolote. Sasa tunamwambia mtu kabisa, unampa ishara kabisa kwamba mimi nina mauzauza nafanya kwenye simu yangu, kwa usishike. Unapomwambia mtu kwamba usishike simu yangu, na unampa ishara kwamba kuna vitu humo baba usishike. Kwa ndo mtu sasa ndo anaanza kuhaha, anatafuta chance za kuanza kupekua simu yako yani. Yaani ni bora tu uchill utulie, kama kweli wewe ni mchakalamu unafanya vitu vyako. Bora utulie tu yani. Kwenye simu weke chochote, fanya chochote, utafute njia nyingine yoyote ya kufanya huko nje. Lakini simu iwe nyeupe, mtoto akishika anaona kabisa hamna kitu. Lakini ukishamwambia mtu kwamba usishike simu yangu, direct unampa ishara kwamba anafanya mambo yake. Umeona? Kwa nini mtu asishike simu? Mambo mengi yanafanyika kwenye simu. Mkionana, kitu cha kwanza mtu anaulizia namba. Nipe namba yako. Tayari kashahusisha simu hapo. Boom. Mtu uko kwao, wewe uko kwenu. Mnawasiliana kwenye simu. Simu hiyo. Mtandaoni, mnatongozana mtandaoni, DM wapi wapi. Simu hiyo. Kwa simu ni kitu kimoja ambacho ukimwambia mtu asishike, ni unampa ishara kubwa sana kwamba unaficha kitu yani. Kwa sababu simu ndio ina connect kati yako wewe na mtu wako mwingine ambao unamcheat mtu. Umeona bwana? Ni sahihi kabisa kushika simu ya mpenzi wako. Shika simu, jihakikishie kwamba kweli mpo sehemu salama. Kama wewe uko serious kwenye mahusiano, shika simu ya mpenzi wako, angalia, jihakikishie. At least hicho ndio kitu ambacho unaweza kukifanya kwa wakati huo, kwa sababu huwezi kutembea naye kila sehemu. Anaweza akawa kweli anafanya mambo yake nje. Kwenye simu we, hakikisha hiki kitu we. Umeona bwana? Watu wanacheat sawa, lakini ndio usimuonyeshe kabisa mtu kama kweli wewe usimpe ishara mtu kabisa kama kweli una cheat. Kutoshikiana simu huo ni uendazimu yani. Yaani kabisa huo ndio msimamo wangu huo. Huo ni uendazimu yani. Kwa nini usishike simu ya mtu yani? Kama kweli wewe unajiamini, tulia kwenye mahusiano, simu yako weka hapo, weka simu pembeni. Wewe unajiamini bwana, huna michepuko, huna kitu chochote, weka simu yako pembeni, fanya mambo yako. Acha simu wazi kabisa, mtu aingie anakotaka, afu asikutane na chochote. Wewe unajiamini bwana. Huwezi ukaniambia mimi unajiamini afu eti kwenye simu yako unamwambia mtu asishike simu. Sasa unajiamini nini hapo? Wewe hujiamini. Wewe hujiamini. Unamwambia mwenzio, oh, wewe unataka kushika shika simu yangu, wewe hujiamini ndio maana unashika shika simu. Wewe ambaye unakataa mwenzio asishike simu, wewe unajiamini? Kama unajiamini, wewe si unajiamini bwana, uko peke, hauna michepuko, una nini? Chukua simu weka hapo. Iweke wazi yani. Mwenzio ingie popote anapotaka. Asikutane na kitu chochote kile. Kama wewe unajiamini. Mimi simu nashika. Na ukiniambia sijui tushikiane simu, hapo unanitia nini, unanitia nini nasema hivi? Hapo unaanza kunitia sumu yani. Unaanza kunitia sumu moyoni. Kwa sababu mimi nakaa kabisa najua huyu anaficha kitu, ndio maana hataki tushikiane simu yani. Hata umdeti waziri mkuu, lakini hawezi kukwambia ushike simu yangu. Oh, si nini serikali si kitu. Hakuna, lazima mtaaminiana. Simu zitashikwa vizuri tu. Hata siku moja mimi usiniambie tushikiane simu. Natia sumu moyoni afu waone sasa kitu ambacho nitakifanya hapo sasa.
Na kupiga tukio afu mie huya dada deki zako. Kwa sababu unajua wewe tayari una cheat yani. Kwa hata mimi mwenyewe kupiga tukio inakuwa sio issue yani. Kila mtu yani anakula upande wake basi, umeona. Kwa yani kwenye mahusiano uwazi, transparent wanaita, kuwa muwazi kwenye mahusiano inasaidia watu kukaa muda mrefu. Kwa hiyo unakaa na mtu miezi miwili unajiona mwenyewe kwa mahusiano mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa muwazi mnakaa muda mrefu yani. Simu zinashikia, mnashikiana, ukitoka unasema uko wapi, umeona bwana. Mnakuwa mnajuana, mnajua kila mtu yuko wapi sasa hivi, kitu gani kinaendelea kwenye maisha ya mpenzi wangu sasa hivi na vitu kama hivyo yani. Kuwa mwazi na mnasogea, mnafika mbali kabisa. Wengine wanajilaumu, kwa nini mimi sifiki mbali jamani kwa mahusiano yangu? Kumbe vitu vidogo kama hivyo yani ndio vinakuwa ndio issue kubwa yani mtu kutokuamini afu anaenda kucheat huko au anakuacha kabisa. Wewe ambao unasema kwamba mpenzi wako asikushikie simu, imagine wewe ambao unasema hivyo, ikitokea kwamba wewe hauna makando kando, hauna nini, uko loyal tu vizuri, afu mwanamke wako au mwanaume wako ndio anakuambia hivyo yani. Yaani igeuze sasa. Igeuze, mwanamke wako anakuambia mimi hamna kushikia na simu, sitaki kabisa tena. Afu una wivu sana wewe, wewe hujiamini wewe, wewe sijui nini na nini. Anakuambia usishike simu au mwanaume wako. Wewe ambaye unakataa msishikiane simu. Igeuze hiyo, afu uone jinsi ambavyo inauma. Mtu akikwambia hivyo, anamaanisha kwamba hataki usogelee sogelee simu yake, anaficha vitu mule yani. Ndio hilo wazo la kwanza ambalo wewe utakuwa unafikiria, mwanamke anaficha vitu au mwanaume anaficha vitu kwenye hiyo simu yake, ndio maana hataki mimi nisogelee. Mtu akishakupa ishara kama hiyo tu kwamba usishike, na wewe mwenyewe tu yani automatically unajua kabisa hapa kuna namna hapa. Umeona bwana. Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Huo ndio msimamo wangu mimi binafsi yani. Kwa hiyo niambie wewe unajisikiaje kuhusiana na mada hiyo hapo? Ni sahihi kushikiana simu au sio sahihi? Niambie kwenye comment, alafu usisahau kulike, kushare, comment, kushare, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata na taarifa pale ninapoachia video nyingine. Mimi ni 497, peace out. 497 nilikuwepo baba.